Ni siku nyingine ya kusikiliza tena maneno ya uzima, darasa zuri kabisa Arusha, katika siku yetu ya tatu katika mwezi huu wa 4 mwaka 2019. Naamini darasa letu litaenda vizuri sana leo, litaisha vizuri na itakuwa ni mwendelezo mzuri siku za mbele. Siku mbili tumejifunza vitu vizuri vizuri, lakini vyote tumejifunza tulivyojifunza, lakini tulikuwa tunaongea Kristo tu. Kwa wale ambao leo ni siku ya kwanza, tulikuwa tunaongea Kristo ni nani, kwa nini Kristo alikuja kufanya nini na vitu kama hivyo. Tunajua kitu kimoja kwamba Kristo alikuja kukomboa ulimwengu kutoka kwenye dhambi. Tunasoma katika Yohana 1:29 anasema, tazama mwana-kondoo aichukuaye dhambi, aichukuaye dhambi. Iko sawa eh? Dhambi ya ulimwengu. Dhambi ya ulimwengu. Ndiyo ndio mission. Mission yake ilikuwa take away. Take away. Take away what? Sin. Sijui wangapi wanapenda kuangalia movie. Mimi naangalia sana movie. Kwa hiyo title waga inanivutia kuangalia movie. Nikisikia title nasema Mission Impossible. Najua kabisa lazima niangalie nione kabisa nione. Shalom shalom, karibu. Lazima niangalie na nione kweli hiyo Mission Impossible. Umeelewa eh? Unaangalia movie anasema wakati miaka ile zamani tulikuwa tunaangalia movies za Chuck Norris. Movie gani ile Chuck Norris iliwika sana?
Missing in action.
Missing in Action. Unakumbuka ile? Missing in Action ile. Yaani sasa unaangalia ile action alizozifanya Chuck Norris mpaka ikawa tunasema it's missing in action. Sasa hizo ni wengine wanasema Escape from Sobibor, vitu kama hivyo eh? The prison break. Umeelewa? Unaangalia watu wana break vipi prison na vipi? The hard way. Unaangalia hii the hard way ilikuwaje? Unatafuta kuona kabisa, usipoiona unaona kama vile huyu producer huyu hakuwa sawa, au mwandishi hakuwa sawa, producer labda hakukaa vizuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa anapokuja Yesu anakuja na mission take away sin. I love this movie. Hii nimependa bwana. Jesus. Mission take away sin. Hii ndio ilikuwa mission ya Yesu. Na hii ndio hasa ndio title ya movie yake. Sasa kama ni mission take away sin, what do you expect? Unategemea nini wewe mtazamaji kutoka kwenye movie ambayo imeandikwa mission take away sin?
Mwisho wa siku tuone anatoaje, anaondokaje.
Mwisho wa siku inatakiwa nini?
Hiyo dhambi imechukuliwa, imeondoka.
Ehe, yani maana yake ni kwamba lazima kuwe na fulfillment, yani kuwe na kutimilika kwa title iliyosema. Kama ni mission take away sin, basi maana yake lazima movie ikiisha tuone kweli sin imekuwa taken away. Sasa huyu Kristo mission yake ilikuwa ni hii, ku take away sin. Ndio mission yake. Ndio mission yake. Na huyu Kristo anapokwenda anapanda msalabani, tunaangaliaga movie, tunaangaliaga movie, tunaangaliaga movie, hatunyanyuki. Wakati ule tulikuwa tunaenda kwenye nani chuo cha ardhi, wakati ule tulikuwa hatuna video nyumbani, TV hamna.
Miaka ile ya 80 kulikuwa hamna TV, ma TV nyumbani. Kwa hiyo tunaenda kuangalia, sisi tulikuwa tunaenda kuangalia pale Chochari, walikuwa wanaleta ile mikanda basi mnakaa pale, amuondoki mpaka muone neno hili.
The end.
Ukishaona hili tu basi ujue sasa Bruce Lee tena apigi tena.
Hata kama
Hata kama usipoona hili hamnyanyuki. Ila mkishaliona hili mnanyanyuka, kwa sababu sasa steering tena basi tena. The end. Yanayofuata ukishaona the end tu tayari maandishi yanakuja. Sasa Yesu akasema haya maneno. Alisemaje? Alisema haya maneno au kusema? What is finished?
Dhambi imeisha.
Eh? Dhambi, mission accomplished. Unajua tunaongea hivi vitu tunatakiwa uviongee tu hivi ndio vinaweza kuleta maana. Yaani usivitilie msuli, ukivitilia msuli unapishana navyo. Kwa sababu kuna mahala anasema hivi, Baba nakushukuru sana kwa sababu umewaficha wenye hekima mambo haya. Hivi ushasikia maneno? Maombi ya Yesu. Uliwaficha wenye hekima mambo haya, ila ukawafunulia watoto wachanga. Na ukaamua kabisa kwa hekima zako nyingi ufanye wokovu tena kwa neno la kipuuzi kabisa. Kwa hiyo wokovu ni jambo la kipuuzi. Yaani mtu yoyote mwenye hekima nyingi hawezi kuliona. Mtu yoyote mwenye akili nyingi, hekima nyingi hawezi kuliona. Ila yule mtu ambaye anaangalia tu mambo kama mtoto, ndio maana mara fulani anaambia waacheni watoto wadogo waje kwangu. Unasikia alivyosema? Waacheni watoto wadogo waje kwangu. Mimi nilikuwa nasikiliza siku zote huko nyuma, nilikuwa waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wa nani? Wa kwao. Yes, ukisoma hivyo iko hivyo. Ila alisema hivi, akasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana watu wa jinsi kama hii. Hakusema watoto wadogo ufalme wa Mungu wao, ila alisema watu wa jinsi kama hii ufalme wa Mungu ni wao. Watu wa jinsi kama hii, watu gani wa jinsi kama hiyo? Watu wenye ufahamu kama watoto wadogo. Watoto wadogo wakoje? Watoto wadogo wana akili fulani. Yaani mazingira yanayowazunguka yani hawasumbui sana, isipokuwa yani kinachowasumbua ni yale maneno wanayoambiwa na baba yao na mama yao. Yani yale ndio yanawasumbua. Yaani baba akisema kwamba nikirudi leo nitarudi na Dreamliner. Baba hana hata baskeli, unajua eh? Anaondoka anamwambia mwanangu naenda kazini. Ila uliona ile Dreamliner ile? Leo nikirudi ndio nitarudi nayo. Sawa mwanangu, sawa baba. Yule mtoto hakuna anayeweza kwenda kumwambia kwamba babako amekwambia uongo.
Ni kweli.
Na mtu yoyote atakayemwambia babako hicho amesema uongo, watagombana.
Gombana ya.
Kwa nini? Anamwamini baba yake. Yaani haijalishi wewe mazingira unayoyaona wewe ndio unayajua, ila baba amesema. Kwa sasa ufalme wa Mungu unataka watu wenye akili za watoto wadogo wanaoambiwa Dreamliner itakuja nyumbani na itapaki hapo nje na hawana shaka. Ndio maana anasema watu wa jinsi kama hii ufalme wa Mungu ni wao. Ila watu wenye akili za watu wazima hawawezi kuwa na ufalme wa Mungu, kwa sababu wana akili. Wameambiwa Dreamliner anakuja nyumbani anasema wewe acha hayo mambo, mtu hata baskeli huna unataka ongelea Dreamliner. Akili sasa zimekwambia hivyo. Akili. Sasa hivi unapokuja kwenye hii movie unasema mission accomplished. Mission gani? Take away the sin. Mwenye akili anasema haiwezekani.
Haiwezekani.
Ya, imeondolewaje dhambi? Mbona tunaiona kila siku? Akili yako ya kitu uzima ndio inakwambia unaiona, ila yeye amesema mission accomplished.
Haipo.
Mission ishafanikiwa. Baba, imekwisha. Nini imekwisha? Movie.
Movie.
Movie hiyo ilikuwa inataka nini? Take away the sin. Je, dhambi imeondolewa? Sasa hilo ni swali sasa wewe mwenye akili unatakiwa uanze kujiuliza. Ila ukiamua kukaa kama mtoto mdogo unaamini mimi amesema ameondoa, basi imetosha, yeye amesema. Sasa kama yeye amesema, sasa mimi nitabisha nini?
Ndipo tunapokwama. Hapo ndipo tunapokwama. Yaani ndilo neno linapokuja watakaoamini. Yaani unajua watu wanafikiri kuamini ni kumwamini Yesu. No, kuamini Yesu alichofanya ndio kuamini, sio kumwamini Yesu. Unaweza kumwamini Yesu lakini usiamini alichokifanya. Na kanisa liko hivyo kwamba linamwamini Yesu ila kanisa aliamini alichokifanya Yesu. Halo, narudia tena. Kanisa linamwamini Yesu ila aliamini alichokifanya Yesu. Linamwamini Yesu. Narudia tena. Kanisa linamwamini Yesu kama Bwana wao ila hawaamini alichokifanya. Wanapinga kabisa. Yaani kama kuna watu wanapinga kabisa kazi ya Yesu ni kanisani, sio kwingine. Kwa nini? Kwa sababu ikija swala kwamba eti mission take away sin ilikuwa accomplished, huo ni ugomvi kanisani. Ni ugomvi. Paulo anakuja anathibitisha hicho kitu. Tunakisoma kila siku, lakini mtu kiangalie Wakolosai, msomaji. Leo kama natokea engo nyingine tu. Lakini ndio mle mle, ndio yule Kristo tunajifunza. Kwamba ni nani Kristo, lakini alikuja kufanya nini? Alikuja kuondoa dhambi ya ulimwengu. Hiyo mwingine anaweza kusema sasa hiyo umeitoa wapi? Kwa reference tu utaandika tu kwamba kabla hatujaenda kwenye Wakolosai, soma Yohana 1:29. Kwa yule tu anayojifunza, watu wako online wanajifunza huko. Anaweza kusema ile pastor ile ameitoa wapi ile? Ni vizuri tuwe na scripture. Yohana 1:29 soma.
Biblia inasema siku ya pili Yesu amuona, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Kuna mtu ana Kiingereza? Ama hapa tumeongeongea Kiingereza. Yohana 1:29.
On the next day, John saw Jesus coming toward him and said, "Look, the Lamb of God who takes away the sin of the world."
Who takes away what?
The sin of the world.
Take
Away,
away. Take away what?
away
Sin.
the sin
Sin of what? Sin of what?
of the world.
Sin of the world. Dhambi ya ulimwengu. Tazama, yani unajua hii movie ndio linaanza, unajua eh? Movie ndio linaanza. Umeelewa? Movie linaanza. Ghafla Yohana anamuona Yesu anasema, tazama mwana-kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kuchukua maana yake, maana mwingine labda anaweza fikiri kuchukua ni kitu gani? Yaani chukulia hii ndio dhambi. Sawa? Toa hivi vitu vyote vingine, pawe hapa clean kabisa. Sawa? Hii ndio ulimwengu. This much ndio ulimwengu. Hii ndio sin, huu ndio dhambi. Sawa? Anaposema tu tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Sawa? Manake ipo na inaonekana iko hapo. Unapozungumza habari ya kuichukua manake lazima ibebwe iondolewe. Sawa? Sawa. Huyu mtu ambaye amepewa hii kazi ya kuchukua dhambi, ikitokea akamaliza, sijui amemalizaje, mimi sijui, nisiongelee alimalizaje, mimi tutaona itakapokuwa. Ila yeye mwenyewe amethibitisha nimemaliza. Amemaliza nini? Amemaliza nini? Mission take away sin. Kwa hiyo ile mission ambayo Yohana alisema tazama mwana-kondoo aiondoaye dhambi ya ulimwengu, maana yake ni kwamba anaposema imekwisha, maana yake ni kwamba amemaliza kuondoa nini? Dhambi. Kwa hiyo wewe ukija sasa ukaikuta hii imekaa hapa, maana yake ni nini? Maana yake yule aliyesema amesema nini? Akasema uongo. Swali letu linakuja, Yesu ni mwongo?
Hapo waongo ni Yesu na Yohana.
Wawili sasa. Wale watuhumiwa namba 1 namba 2. Watuhumiwa namba 1 na namba 2. Mtuhumiwa namba 1 nani sasa atakuwa Yohana au Yesu? Yohana. No, it's like a joke, lakini that's the way it is. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kama tukiona hapa, maana yake mtuhumiwa namba 1 ni Yohana. Yohana unatuhumiwa na jamhuri ya serikali hii kwamba umesema uongo, umeongea mission ambayo haipo. Umeongea kwamba huyu Yesu anakuja kuondoa dhambi ya ulimwengu. Lakini Yesu amekuja mpaka anaondoka anasema imekwisha, yani amemaliza kazi yake aliyofanya, dhambi bado ipo. Kwa ninyi ni waongo, mnahitaji kushtakiwa na kuadhibiwa. Lakini kama tukifika mara tukisema Yesu hawezi kusema uongo, ndeni kama wanafunzi tujifunze anaposema alichukua na ichukua dhambi ya ulimwengu, dhambi ni nini? Inawezekana hivi vitu vyote tunavyosema kwamba ni dhambi sio dhambi, ila ipo dhambi ambayo mwana wa Mungu aliichukua na akathibitisha msalabani, imekwisha. Kwa hiyo tunategemea hii dhambi isiwepo, tusiione. Huu kama ndio ulimwengu, tukiangalia hapa tusione dhambi kama kweli Yesu alifanya kazi yake. Lakini kama alikuwa ni muongo, tuiseme kama tunavyosema kila siku makanisani. Unakuta watu wanatenda dhambi. Hivi unatoa wapi yani? Huyu amesema ameshaiondoa, wewe unasema ipo. Wewe unatoa wapi? Wakolosai soma 2. Vitu tunavisoma kila siku, leo hebu tuviangalie kwenye engo tofauti. Soma kuanzia mstari wa Wakolosai 2, soma kuanzia mstari wa 10 na mstari wa 8. Twende tutaenda mpaka chini.
Imeandikwa, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana
Ngoja. Imeipenda hiyo. Mafundisho ya wapi? Ya awali. Maana yake ni yaliyotangulia.
ndio, ndio,
Si ndio? Maana yake kama yapo yaliyotangulia na yapo sasa hiyo mengine yatakuwepo mapya, si ndio?
ndio,
Kwa mtu asiwadanganye na yale ya zamani.
ndio.
Na sio maana yake kwamba yale ya zamani yalikuwa sio ya Mungu, ni ya Mungu. Ila ni yamepitwa na wakati. Kwa mtu asiwadanganye kwa hayo. Hebu sikilizeni haya mapya, ndio haya anayasema. Endelea.
Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu.
Ngoja. Mnakumbuka jana tulikuwa tunajifunza? Mnakumbuka jana tulikuwa tunajifunza? Sasa ndio nakurudisha sasa jana. Kile nilichokuwa ninasema kwamba nasi tutakuja tufanye makao ndani yake. Anasema katika yeye. Akisema katika yeye maana yake katika nani? Kristo. Katika Kristo kunakaa nini? Mungu. Katika yeye unakaa utimilifu wote wa kiungu. Yaani mtu akifika hapa maana yake ni nani? Ni Mungu. Endelea.
Kwa jinsi ya kimwili. Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka.
Yeah. Yeah. Good.
Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo.
Yeah. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Mmefanyika tohara. Mmefanyika tohara ambayo sio ya mikono. Sawa? Sawa. Sio ya mikono. Hii tohara mliofanyiwa kazi yake ilikuwa ni nini? Kuvua. Kuvua nini? Mwili. Mwili gani? Mwili gani?
Wa nyama
Mwili wa nyama. Anaposema kwamba umefanyika tohara ya kuvua mwili wa nyama, anamaanisha nini? Kuvua uadamu. Yaani unaweza ukawa unaishi hapa una nyama una kila kitu, ila kwa njia ya tohara isiyofanyika kwa mikono, huu mwili wako wa nyama ulishavuliwaga siku nyingi. Yaani haunaga huu mwili. Yaani japokuwa unao lakini hauna. Naongea vitu vya imani, natakiwa ukae kwenye imani ili unielewe. Wanasema kwa tohara hiyo mwili huu wa nyama kwako ulishavuliwa. Ili iweje? Endelea.
kwa tohara ya Kristo mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, Na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
Ya, endelea.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu,
Unasikia? Hapa amesema tumepata tohara. Lakini kabla ya kupata tohara tulikuwa tumekufa. Sawa? Lakini baada ya kupata tohara nini kimetokea? Endelea.
akiisha aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa,
Ngoja ngoja kwanza. Kufuta nini?
hati
Hati
iliyoandikwa ya kutushitaki
ya kufanya nini? Kwa hiyo maana yake kwa lugha rahisi ili nisiandike maneno mengi naita hati ya nini?
mashtaka,
Hati ya nini?
mashtaka.
Hati ya mashtaka. Ameifanya nini?
Ameifuta,
Amefanya nini? Sema kwa nguvu kabisa, nataka wasikie kabisa. Amefanya nini?
ameifuta.
Ameifuta. Hii hati ya mashtaka ni ipi? Akiisha kuifuta ile hati ya mashtaka. Yaani hati ya mashtaka imefutwa. Hati ya mashtaka ndio msingi wa hakimu kukusomea shtaka. Hati ya mashtaka ndio msingi wa hakimu kukusomea shtaka. Hakuna hati ya mashtaka, hakuna kesi wala hakuna hukumu, kwa sababu lazima ianze kesi afu ndio ije hukumu. Sasa hakuna hati ya mashtaka maana yake hakuna kesi. Hakuna kesi maana yake hakuna hukumu. Sasa huyu jamaa alichofanya huyu ambaye tunakuzungumza akiisha, maana yake namzungumzia huyu hapa ambaye huku nyuma tumesema alipanda kwenye msalaba afu akasema imekwisha. Si ndio? Anaposema imekwisha, nini imekwisha? Ndio hichi tunachojifunza. Anasema aliifuta hati ya mashtaka. Aliifuta hati ya mashtaka. Hii hati ya mashtaka ni nini? Ameifuta. Ni ipi? Hebu malizia hapo mbele.
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu,
Iliyokuwa na uadui kwetu
akaiondoa isiwepo tena, isiwepo tena
akaiondoa ifanye nini? Sikiliza hilo neno, sikiliza hilo neno. Isiwepo.
tena.
Hiyo hati ya mashtaka ilikuwa inasema nini? Amesema iliyokuwa ikituhukumu, iliyokuwa itushtaki na hukumu zake. Si ndio? Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatushtaki na hukumu zake? Au ni kitu gani kilikuwa kinawashtaki wale na hukumu zake? Kwa mfano, usiende mbali sana. Soma Yohana 8, alafu turudi hapo. Soma Yohana 8. Soma Yohana 8. Anza kuanzia mstari wa kwanza.
Walikwenda kila mtu nyumbani kwake, na Yesu akaenda mpaka mlima Mzeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi, akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi.
Sikiliza vizuri. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika tendo la nini? La uzinzi,
Wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii, nawe wasemaje?
Halo? Aha. Huyo mwanamke ngoja. Sasa hapo hapo sitaki tuende mbali, tuongee habari ya mwanamke. Nataka kuangalia tu hati ya mashtaka ni kitu gani. Huyu mwanamke ameshtakiwa na nini? Torati ndio imemshtaki. Na hukumu yake inasema afanywe nini?
Apigwe mawe.
Sasa hapa anasema akiisha kuifuta ile hati iliyokuwa inatushtaki na hukumu zake. Kwa hiyo alifuta nini?
Torati.
Alafu hajaifuta tu, maana unaweza ukafuta afu kesho ukaikuta, ila akaweka na maneno mengine, isiwepo.
Tena.
Pale mbele nasema akagongomelewa msalabani.
Alafu anasema akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Yaani maana yake ni kwamba ukitaka kuisoma nenda kwenye msalaba wa Yesu uishushe, alafu ndio usome. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba hakuna mtu anaweza kushtakiwa. Ndio inapokuja Warumi 8. Unajua Warumi 8 inatokea hapa.
Hebu soma Warumi 8:1.
Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu,
Hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Kwa nini hakuna hukumu ya adhabu?
kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Yeah. Amekuachaje huru? Amekuacha huru kwa kufuta ile hati iliyokuwa inakushtaki. Kama hakuna hati, hakuna hukumu. Hivyo basi hakuna hukumu ya adhabu juu yake aliye katika Kristo Yesu. Huwezi kumhukumu. Kwa nini? Kwake yeye sheria ile iliyokuwa na kutushtaki na hukumu zake haipo kwake. Kwa nini? Imefutwa. Kwa nini? Kwa sababu ya ile sheria ya Roho uzima iliyo ndani ya Kristo.
Come on.
Ile sheria ya Roho uzima iliyo ndani ya Kristo ndio ilikuwa inafanya kazi ya kuondoa dhambi. Tazama mwanakondoo aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Anaiondoaje dhambi ya ulimwengu? Anafuta torati. Yaani hafanyi kitu chochote. Yaani hangaiki na dhambi yake. Anasema huyu kitu kirahisi sana. Futa torati tu. Torati haipo tena. Sasa yule mshtaki kila akija akitaka kushtaki anakuta hati ya mashtaka hakuna. Kila akisoma hamna kitu. Mheshimiwa hakimu, hatuna mashtaka juu yake. Prosecutor anakuja, ndio amekuja mahakamani, lakini hana jalada la kushtaki.
Pastor, umenikumbusha andiko moja tulisoma jana. Inasema dhambi ilikuwemo ulimwenguni, lakini sheria ilipokuja maana yake ndio dhambi ilianza kuhesabiwa.
Ehe. Yes.
Kwa hiyo pasipo sheria maana yake dhambi ilikuwa.
Pasipo sheria hakuna dhambi.
Kwa hiyo ile sheria ndio hiyo.
Yeah, kwa hiyo Yesu alichofanya ni kitu kirahisi, ni kuondoa tu torati. Hiyo sio Caesar, sio maandiko ya Caesar. Paulo aliandika, aliwaandikia Wakolosai. Wakolosai walikuwa wanabishana. Ndio akawaandikia Kristo aliifuta ile hati iliyokuwa na wadui kati yetu, iliyokuwa inatushitaki, akaiondoa isiwepo tena. Unajua ukisoma Ufunuo 12, ushawahi kusoma Ufunuo 12? Anasema kukawa na vita mbinguni. Ushasikia? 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 Hebu Ufunuo 12:7 soma pale uone kitu fulani. 12:7 Ufunuo.
Imeandikwa, kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Hapo hapo. Hapo hapo nataka nikulete kwenye hiyo scripture. Sikiliza tu vizuri. Kulikuwa na vita. Sawa? Kulikuwa na nani? Na vita kati ya Mikaeli na malaika zake pamoja na nani? Versus nani? Versus joka. Sawa? Wakapigana. Na walipopigana hawa, ujue walipopigana walikuwa wanapigania wapi? Walikuwa wanapigania wapi? Mbinguni. Vita vikapigwa. Neno tumesoma hapo sasa hivi linasema hivi, hawa hawakuweza vile vita, hawa jamaa walishinda. Na baada ya kushinda mahala pao wapi? Mbinguni. Maana yake walikuwa na mahala kabla ya hapo. Mahala pao hapakuonekana tena wapi? Mbinguni. Umenisikia? Mahala pao hapakuonekana wapi? Tena wapi? Mbinguni. Sasa hapa mahala pao walipokuwa mbinguni walikuwa wanafanya kazi gani? Endelea kusoma hapo mbele usikie kitu fulani.
Mstari wa 9.
Endelea.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani,
Aha. Napenda sifa zake. Ngoja sikiliza sifa zake. Napenda. Ngoja kwanza twende pole pole bwana, twende pole pole bwana, twende pole pole bwana. Joka. Alafu akuishia tu joka. Akasema yule I love this mkubwa. Yule mkubwa, amefanyaje yule mkubwa?
nyoka wa zamani
Yani sio wa siku hizi siku hizi. Long time. Long time yupo zamani, yule wa zamani, zamani, long time. Long time yupo. Alikuwa anafanya nini zamani eh?
aitwaye Ibilisi na Shetani,
Wote tunamjua Ibilisi. Ambaye ni nani? Ibilisi, eh? Ambaye ni nani?
Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi
Shetani. Muongo, yani maana yake udanganye ulimwengu, maana yake ni nani?
wote,
Muongo, eh? Muongo, nitakuja nieleze kuhusu hichi. Muongo, eh?
akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Akatupwa hata nchi.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu, wokovu.
Sikiliza hiyo sauti, sikiliza hiyo sauti, sikiliza, I love this gospel. Sikiliza hii sauti. Sasa kumekuwa nini? Alo, wangapi mnajua tunao wokovu? Tunao wokovu. Wewe unao wokovu. Sasa sikiliza, wokovu ulikujaje? Sasa tunao wokovu, eh?
Sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka Ya Kristo wake. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakiaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Kwa maana gani? Mshtaki ametupwa chini nani? Nani huyu? Ibilisi. Alikuwa anashtaki, anatumia nini? Nimesema mshtaki amekuja afu hana hati ya mashtaka. Anasema hakuna mashtaka mheshimiwa hakimu. Basi kama hakuna mashtaka tunamwachia huru mtuhumiwa. Si ndio? Sasa shetani alikuwa akija kutushtaki, maana yule aliyekuwa anatushtaki usiku na mchana ametupwa chini. Anasema mahala pake hapakuonekana tena wapi? Kwa nini? Mbinguni ndio kulikuwa ushtaki wote, ndio mahakama. Kwa shetani alikuwa anakaa pale anashtaki. Ndio maana niliandika hichi kitabu. Watu wanafikiri sijui nimeandika vitu gani. Aya za shetani ndani ya Biblia Takatifu. Aya za shetani ndani ya Biblia Takatifu sio zingine, ni Torati. Zisome humu utazikuta. Torati ndio scripture, ndio maandiko ambayo shetani anasimamia. Ukinyang'anya Torati, shetani ana nguvu. Yaani kapuku kabisa, kapuku kapuku. Sasa leo shetani ana nguvu sana makanisani. Unajua kwa nini? Torati inatajwa kuliko Kristo. Ndio maana ana nguvu, kwa sababu nguvu zake zinatajwa. Ukisoma kwenye Waibrania, soma kwenye Waibrania. Kwenye Hebrews 2 nafikiri amezungumza kitu fulani. Hebrews 2. Kwenye Waibrania Hebrews 2. Hebu soma Waibrania 2, soma kuanzia mstari wa 14 hapa.
Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo aishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti.
Ili kwa njia ya mauti ya mharibu. Ya, nani amharibu? Nani anaharibu? Kristo. Na hapa tangu tumeanza siku ya kwanza tunamuongelea Kristo. Yaani kila tukiongea nimesema Kristo is the center ya Bible. Kila kitu kikiongea lazima kimuongelee Kristo. Kwa hiyo amesema yeye kwa njia ya mauti, maana yake Kristo kwa njia ya mauti
Amharibu yeye na nguvu za mauti,
amemharibu yeye aliyekuwa na nini? Aliyekuwa na nguvu ya mauti. Amharibu yeye aliyekuwa na, sikiliza, nguvu, kuna nguvu ya mauti.
yaani Ibilisi.
Yaani Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi ndio aliyekuwa na nguvu ya mauti. Kivipi?
Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Yeah.
Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu.
Hapo hapo hapo, usiende huko mbali. Usiende huko mbali. Kwa njia ya tohara tumeuvua mwili. Ni sawa? Kwa njia ya tohara tumeuvua mwili wa nyama. Sawa? Na kwa kuvua huo mwili wa nyama, huyu Kristo pia alikuja akaondoa kitu kinaitwa hati ya mashtaka. Akasema akaifuta. Akasema isiwepo tena. Yaani asiwepo tena, mimi sijajua huu mwaka gani? 2000? Huu 2019. Sijajua haya maneno haya ameyasema nafikiri kama miaka 1900 na kitu iliyopita, si ndio? Sasa sijajua anaposema isiwepo tena labda kuna expiry date. Isiwepo tena kuna expiry date yake. Nataka tukae tu mindset kama ya mwanafunzi tu. Yaani naiondoa hii. Nisikute hapa tena. Kuna expiry date labda baada ya miaka 100 inaweza ikawa inaruhusiwa kurudi. Miaka 200, 1000. Kwa hiyo kama hakuna expiry date maana yake ni kwamba hilo neno mpaka leo ni valid. Kwa hiyo anasema isiwepo tena. Isiwepo tena nini? Isiwepo tena nini? Hati ya mashtaka. Sawa? Sasa nikasema hivi, unapoisoma hii unaweza usielewe, unaweza usione kwamba hii ni kitu gani, mbona sielewi. Nikasema hichi kitu utakisoma kwenye Ufunuo 12 mstari wa 7 unakutana na hichi kitu. Ndio nasema kukawa na vita mbinguni. Mikaeli na joka wanafanya nini? Mikaeli na joka wanafanya nini? Wanapigana. Hello? Wamepigania wapi? Mbinguni. Si ndio?
Wamepigania mbinguni. Maana yake ni kwamba kumbe joka naye alikuwa anakaa wapi? Kumbe joka alikuwa anakaa wapi? Mbinguni. Nataka tuwe kwenye page moja kwamba vita vilipiganwa wapi? Mbinguni. Lakini pia kitu kingine kukijua ni msingi sana. Hivi vita vilivyopigana mbinguni ambavyo vimezungumzwa kwenye Ufunuo 12:7 ilikuwa lini? Kuna sehemu fulani niliwahi kusoma kitu kama hichi, afu tunarudi hapa, tunarudi hapa, tunarudi hapa, tunaendelea na hapa. Ila kuna kitu fulani nilikisoma kama kwenye Luka. Kama kwenye Luka. Kama sio Luka, Mathayo. Mathayo nani? Luka 10. Luka 10. Soma kuanzia mstari wa 17.
Imeandikwa, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Hata?
Pepo wanatutii kwa jina lako.
Endelea.
Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Halo?
Tazama.
Nataka usome hilo tu. Nani alimuona shetani?
Yes.
Yesu alimuona lini?
Siku vita vinapigana.
Wakati hao wanafunzi wametumwa kwenda kufanya mambo kule, wamerudi wanaleta ripoti. Yesu anawaambia, nyinyi hizo ripoti mnanipa, ila wakati nyinyi mpo mnafanya mambo huko, mimi nilimuona shetani akianguka kama umeme. Kwa hiyo anapozungumza kwamba Mikaeli Mikaeli na joka wakapigana, maana yake walipigana kipindi hichi. Ukisoma vile vile Ufunuo hiyo 12, hiyo 12 mwanzo anazungumza anasema hivi, kukawa na mwanamke anataka kuzaa. Nimeshasoma mara pale. Kukawa na mwanamke ambaye juu yake sio kuna nyota nini vitu gani, anasema anataka kuzaa. Na alipokuwa anataka kuzaa kukawa na joka. Alikuwa anataka joka huyo ni nani? Ukitosoma mwenyewe hiyo 12, hiyo 12. Joka huyo ambaye alikuwepo pale alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Joka yule mkubwa, si ndio? Wa zamani, yani ni nani? Ibilisi. Kwa hiyo yule joka ambaye ni shetani, ambaye of course amesema, tumeambiwa hapo ni mwongo. Tunasoma kwenye Yohana, Yesu anasema nyinyi ni wa Ibilisi baba yenu, ni mwongo tangu mwanzo. Anasema kwa hiyo huyu joka alikuwa tayari kumeza yule mtoto akizaliwa. Mnaijua hiyo hadithi? Inaunganika moja kwa moja na story ya kwamba Yesu amezaliwa na mfalme akasikia kwamba kuna mfalme amezaliwa huku. Kwa hiyo mfalme akatuma watu, bwana nendeni mkaangalie hizo habari za huyo mtu alipozaliwa na huko, na mimi nataka nikampe zawadi. Kumbe yeye nia yake mfalme alikuwa anataka kumuua nani? Yesu. Kwa hiyo Bible kwenye Ufunuo hapa inasema hivi, yule joka. Kwa hiyo ina maana yule joka ambaye ndio shetani alikuwa ana operate ndani ya Herodi. Shetani alikuwa ana operate ndani ya nani? Ya Herodi. Kwa hiyo alikuwa nia yake anataka amuue mtoto. Lakini mwisho wa siku Bible inasema, hichi kitu nilikiongea hapa au niliongea, naongea sehemu nyingi. Sasa naogopa nisirudie rudie vitu vingi. Ilikuwa Kigoma ya. Kigoma ndio niliongea. Naona kama vile naweza nikawa labda narudia. Anasema Bible inasema ukisoma hiyo wewe mwenyewe utaenda kusoma 12 inasema hivi, na yule mtoto alipozaliwa tu tap akanyakuliwa. Ulishasikia hicho kitu? Akanyakuliwa akapelekwa mbinguni. Ila mtoto hakuondoka, unajua. Mama aliendelea kuwa, Maria aliendelea kuwa na Yesu, lakini yuko na Yesu anambeba, ila alikuwa amenyakuliwa kwenda mbinguni. Kwa wale ambao wanapenda unyakuo, yani issue ni kwamba Yesu alikuwa amenyakuliwa lakini yuko tu duniani, au sivyo hivyo inavyosema Ufunuo 12 nafikiri 5. Hebu isome.
Na naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi.
Cha enzi. Umesikia? Kwa hiyo Yesu kumbe alivyozaliwaga akiwa mdogo kabisa, pale pale alinyakuliwa. Kwa hiyo issue ya unyakuo isikusumbue sana kichwa. Ni zaidi ya hivyo unavyoelewa wewe. Yani hivyo unavyoelewa inawezekana unaelewa kidogo sana, ila unyakuo ni kitu kingine, ni kitu kingine kabisa. Siku moja tutapata neema tutakuja kukiongea, ni kitu kingine kabisa, kwa sababu Yesu alivyozaliwa tu alinyakuliwa.
Lakini tunajua baada ya hapo Yesu aliondoka na mama yake wakaenda huko nyikani. Wakakaa huko miaka 3 karibu na nusu. Herode alivyokufa, malaika anamwambia bwana chukua sasa, anamwambia Joseph chukua sasa mtoto mrudi wapi, kwa sababu yule alikuwa anataka kumuua amefanya nini? Amekufa. Kwa hiyo hii ndio story ninayoizungumzia. Lakini hii story yote kwa nini naizungumzia? Naizungumza habari ya kwamba tazama mwanakondoo aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo dhambi haiondoki, dhambi haiondoki kwa sababu kuna mtu mmoja afanyi. Dhambi inaondoka kwa sababu hakuna kitu kinachosema ni dhambi. Dhambi haiondoki kwa sababu mtu fulani afanyi. Dhambi inaondoka kwa sababu hakuna anayesema hii ni dhambi. Yaani kwa nini nasema hivyo? Wote tunazo simu hizi. Si ndio? Si ndio? Wakati hizi simu zimeshika hatamu hivi juzi juzi tu, kulikuwa na kitu fulani na mpaka leo kipo kinaitwa YouTube. Si ndio? Tulifika mahala kila mtu aliyekuwa na YouTube alikuwa na YouTube channel yake. Uongo uongo? YouTube channel zilikuwa zimejaa hivi. Kila mtu ana YouTube channel yake. Wenyewe wataalamu wanaita social media. Sawa? Ila leo utakubaliana na mimi, sio kila mtu ana YouTube channel. Kwa nini? Sio kila mtu ana YouTube channel. Kwa nini? Na nikupe tu taarifa, ukiwa na YouTube channel sasa hivi kama hujafuata taratibu ni dhambi. Yes. Kwa mujibu wa sheria ya nchi. Sheria ya nini wanaita ya nini wameita hii, wameintroduce juzi. Wanaita sheria nini? Ya mitandao, sijui vitu gani. Eh? Vitu kama hivyo. YouTube is one of the thing iko controlled. Ukitaka kuwa na YouTube lazima uende TCRA. Lazima ujaze form, ujiandikishe na wakupe kibali kwamba we unayo YouTube channel. Ila kabla hujawa na, yani kabla ya kuwekwa hicho kitu kulikuwa hamna hivyo, kila mtu alikuwa na YouTube channel yake. Lakini leo watu hawana YouTube channel. Kwa nini? Kwa sababu kuna andiko ya sheria mpya imekuja imesema kuwa na YouTube channel ambayo haijasajiliwa ni dhambi. Nini kimefanya ile kitu kuwa dhambi? Ni kwa sababu ya kuwepo kwake au ni kwa sababu ya andiko ambalo limeandikwa kwenye sheria? Sheria ndio imeleta ile. Kuna huu mfano ambao unautoa kila siku, wale ambao wanaangalia TV wanauonaga. Swala la kuendesha gari na leseni. Wewe unaendesha gari kila siku, pastor pale anaendesha gari kila siku. Tunaendesha gari kwa leseni, wanaita road
Road driving license.
driving license. Leo kuna mtu anakuuliza hicho kitu. Kwa nini? Kwa nini uulizwe? Sheria iliyokuwa inasema kuhusu hicho imeondolewa. Kwa hiyo sio dhambi, sijui kama nimeongea. Sio dhambi kuendesha gari ambayo haina road license. Ila kabla ile sheria haijaondoka ni dhambi kuendesha gari ambayo haina road license. Kwa hiyo dhambi ilikuwa ni nini sasa?
Dhambi ilikuwa ni sheria.
Dhambi ilikuwa ni kuendesha gari au dhambi ilikuwa ni nini?
Dhambi ilikuwa ni sheria.
Dhambi ilikuwa ni sheria iliyokuwa inasema usiendeshe gari bila road license. Ila watu mpaka leo wanaendesha magari ila hawaendeshi na road license. Kwa sababu hakuna dhambi inayowaambia, hamna andiko linalowaambia kwamba ni dhambi kuendesha. This the way, hivi ndio inavyo work. Ndio maana anasema tazama mwanakondoo aiondoe dhambi ya ulimwengu. Sasa watu wanafikiri kwamba atakuja sasa ataondoa usizini, yani ataiondoa. Hivi unawazaje? Mimi sijajua unawazaje. Yani anaondoaje usizini yani? Yaani kuzini ni kitendo, unakiondoaje? Yani kwa mfano unakiondoaje? No, let us be serious. Yani hivyo. Yani unakiondoaje yani? Kwamba una wipe away kwenye mind ya watu usizini na zina inafutika pa imefutika sasa, imefutika. Kwa hiyo Yesu amefanikiwa kuondoa dhambi. Kwa sababu kuzini imefutika, haipo.
Haipo.
No, twende kwenye maana halisi. Alikuwa anasema. Anasema hii kitu nimeandika. Ndio nataka niilete. Anasema kwamba angalia hapa nimeandika.
Anasema kwamba akaiondoa hati ya mashtaka iliyokuwa ikitushtaki na hukumu zake. Akaiondoa, akaifuta. Anasema isiwepo tena. Kwa nini amefanya hivi? Kwa nini amefanya hivi? Kwa nini afute? Yaani au tuachilie mbali, tuchukulie kwamba hakufuta hicho ambacho tumekisema sasa hivi. Tuchukulie alifuta kitu kingine kipi alikifuta? Ni hati gani nyingine ilikuwa inatushtaki iliyokuwa na hukumu kwetu? Ni hati gani nyingine tena iliyokuwa na uadui? Kwenye mahala fulani, kwenye episto fulani, hiyo amezungumza kwenye Wakolosai, kwenye episto fulani amesema, ameitaja kabisa. Ameitaja kabisa, nafikiri wa Efeso. Ngoja. Nafikiri wa Efeso. Ameitaja kabisa, ameitaja wazi kabisa. Ngoja. Ameitaja wazi kabisa. Hebu soma Waefeso 2. Anza kusoma mstari wa hebu 11, anza kusema.
Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa kwa wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani.
Yeah, endelea. Yeah. Yeah.
Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu ya Kristo.
Hello. Endelea.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati
Aha. Aha. Sikiliza. Akakibomoa kiambaza. I like this. Kiambaza. Kiambaza maana yake kilikuwa kinafanya nini? Kinatenganisha. You know, akakiondoa kiambaza. Kiambaza gani? Endelea. Cha kati.
kilichotutenga, naye akiisha kuuondoa ule uadui kwa mwili wake.
Sikiliza. Akisha kuondoa uadui. Sikiliza,
Uadui
uadui. Akisha kuondoa ule uadui.
ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo.
Sasa hivi tumetoka kusoma kwenye Wakolosai. Anasema akaiondoa zile amri zilizokuwa zinatushitaki, zilizokuwa na uadui kwetu. Anakuja hapa anazidai vile vitu ambavyo vilikuwa vina uadui kwetu, ilikuwa ni sheria, koma amri. Kwa kilugha rahisi Torati. Sijui bwana. I don't know. Ila unapoambiwa kwamba atakayeamini, kuamini sio kuamini, narudia tena, kuamini sio kumwamini Yesu, kuamini alichokifanya Yesu. Sio kumwamini Yesu. Sio wote wanaoniita Bwana Bwana, hawamjasoma hiyo maneno. Sio wote watakaoniita Bwana Bwana watakaouona ufalme wa Mungu. Kwa nini? Wanaita tu Bwana Bwana ila hawaamini alichofanya Bwana. Siku zote ukiangalia vita ilikuwa hapo, kuamini alichokifanya Bwana. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 13 kule anasema hawa wanasema eti mtu anaweza kuokoka bila kuifuata Torati ya Musa. Si ndivyo walikuwa wanabishana? Watu wanaamini, ni watu wako kanisani, ila hawaamini kwamba unaweza kuokoka bila kufuata Torati ya Musa moja. Ukawa ubishi mkubwa kabisa. Mpaka wakaamua kwenda Yerusalemu na kukutana na wazee. Wakakaa wazee wakaanza kujadili ile jambo, na mwisho wa siku maneno waliosema wale wazee wakasema hivi, jamani, tunaomba mtu asiwatabishe tena mataifa na Torati ya Musa. Ila kwa nini mpaka leo Torati ya Musa inatutesa? Kwa sababu hatutaki kuamini kazi ya Kristo aliyosema Yohana, tazama mwana-kondoo aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Tukasema hii ndio dhambi ya ulimwengu. Ukisema kwamba mwana-kondoo aiondoaye dhambi ya ulimwengu na mission yake ilikuwa mission take away sin, ukisema kwamba it is finished ni kwamba ameimaliza ile mission yake imefanyika ikakamilika, maana yake ni kwamba hatutakiwi kuiona hii dhambi ambayo yeye alitakiwa aje aiondoe. Kama tunaiona then yeye ni mwongo, na tukasema mshtakiwa namba 1 ni Yohana Mbatizaji. Criminal namba 1. Ni John the Baptist, kwa sababu yeye ndio alishuhudia kwamba tazama mwana-kondoo aiondoaye dhambi ya ulimwengu.
Alafu mpaka leo dhambi ipo na inatajwa na ina nguvu kuliko kitu chochote. Kwa nini dhambi leo ina nguvu kuliko kitu chochote? Kwa sababu watu hawaamini alichokifanya Yesu.
Inahitaji juhudi binafsi.
Yes, hiyo ni hitaji juhudi binafsi. Yaani ni wewe yani sio swala la kanisa, ni swala la wewe binafsi kuamini kwamba Yesu alichukua kweli dhambi ya ulimwengu. Yesu kweli alifuta ile hati ya mashtaka. Yesu kweli na malaika zake walimshinda yule ibilisi wakamtupa chini, nafasi yake ya kuonekana tena mbinguni. Tena yule ambaye alikuwa anawashtaki ndugu zetu usiku na mchana, hana uwezo tena wa kutushtaki mbele za Mungu. Kwa nini? Hana nafasi tena. Kwa nini? Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunao wokovu. Ndio maana nasema sasa kumekuwa wokovu. Hakuwezi kuwa wokovu kama ushtaki bado upo. Ndio maana watu unasikia huyu kaokoka kesho kaanguka. Anaangukaje? Wewe ndio unamwangusha, si hajaanguka. Yaani wewe hajaanguka, wewe ndio umemwangusha. Anaangukaje? Kwa sababu kumekuwa wokovu, hakuna ushtaki. Anaangukaje? Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ya ile sheria ya roho uzima ule ulio ndani ya Kristo Yesu umemwacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sasa wewe ukiapply sheria ya dhambi na mauti, unamchukua huyu unamleta hatiani, unataka kumhukumu, lakini unasahau kwamba amesema hakuna sheria ya adhabu juu yake. Kwa nini? Yuko ndani ya Kristo. Hivyo basi mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, yote yamepita, ya kale yamepita, yamekuwa nini? Mapya. Yapi mapya? New law. The law of liberty.
Yeah, come on.
The law of liberty. Sheria ya kifalme, sheria ya uhuru. Yaani hiyo sheria haisemi, haihitaji. Yani ukisema, juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja nikamwambia, kwanza unajua ni dhambi Mkristo kusema dhambi.
Yeah.
Yaani Mkristo tu kusema hivi hivi ni dhambi. Yaani akisema tu hivi kuchukua hichi kitabu ni dhambi. Yaani ile akisema tu kuchukua hichi kitabu ni dhambi, ni dhambi kwa sababu hajamwamini Yesu. Ukishamwamini Yesu, kinywa chako hakiwezi kutamka kitu kinaitwa dhambi. Kwa nini? Kwa sababu it's not part of your law.
Sure.
Sio constitution yako. Yani it's about the constitution. Constitution ya zamani is about Moses, the law. Moses anaendesha katiba yake. Katiba yake sasa hivi imekuwa out. Imekuja constitution mpya kabisa inaitwa the law of nini? Sheria ya roho, the spirit of life.
Ya uzima.
Umeelewa? Sasa ile sheria ya roho uzima ndio constitution inayotuendesha sasa hivi. Kwa kila kitu unachokifanya kwenye constitution hii lazima generate life. Ndio maana Yohana nani Petro anasadiki kusema hivi twende kwa nani? Ngoja nikuulize, hivi twende kwa nani wakati kwako kuna maneno ya uzima? Kwa nini? Kwa sababu walikuwa washazoea huko, anaambiwa maneno ya mauti.
Wow.
Kwamba huyu amezini apigwe mawe mpaka kufa. Ndio vitu ambavyo wamezoea kusikia. Kwa hiyo unaokolewa kutoka kwenye hicho. Unaposema kwamba Yesu ametukomboa, ametukomboa kwenye hiyo mentality ya kusema kwamba huyu akifanya hivi anastahili apigwe mawe. Huyu ameiba atakiwa akatwe mkono. Huyu sio amefanya nini? Huyu mwanamke saizi yuko kwenye nini zake anatakiwa akae nje ya mji. Sio vitu gani? Tunakombolewa kutoka hapo kwamba atu operate tena kwenye such kind of life. Hiyo system tumetoka. Ndio maana anasema ninakwenda kuandalia mahali. Mahali gani? Anataka kutoa kwenye system ya zamani. Achukue mwanae, anasema akamtuma roho wa mwanae akae ndani yetu, aliaye Aba. Ndio maana ukisoma kwenye hii hapa tumesoma sasa hivi. Tumesoma hii, tulikuwa tunasoma tu hiyo Kolosai sasa hivi. Anasema katika Kristo unakaa utimilifu wote wa kiungu. Sasa kama Kristo, I'm coming to this now. Kama Kristo amekuja amekaa ndani yako, now you are sure of that. That means utimilifu wote wa kiungu uko ndani yako. Then sasa utimilifu wote wa kiungu uko ndani yako, then ukawaza kwamba una dhambi, then you must be insane. Lazima uwe chizi somewhere. Lazima kuna uchizi ndani yako. Lazima kuna uchizi ndani yako. Unawezaje kusema kwamba Kristo yuko ndani yako afu unasema una dhambi? Kristo ni utimilifu wote wa kiungu. Mtu akiwa na Kristo manake is the fullness of God. Ni Mungu himself yupo ndani yake. Afu unawezaje, nawaambiaga watu hivi hivi, unawezaje kumwambia mtu ambaye una uhakika Kristo yuko ndani yake, unamwambia umetenda dhambi? Unasahau Paulo ametuthibitishia kwamba sio yeye anayeishi bali ni Kristo.
Kwa hiyo maana yake unapomwambia huyo ametenda dhambi, maana yake umemwambia Kristo ana dhambi. Hiyo ni abomination. Ni makufuru. Anasema utasamehewa kila kitu ila hautasamehewa kumkufuru Roho wa Mungu. Tumeokolewa kutoka kwenye nguvu za giza. Nguvu za giza ni zipi?
Hati ya mashtaka.
Hati ya mashtaka. That's the power of darkness.
Ya come on.
Hati ya mashtaka. Ameiokoaje? Ameifuta isiwepo tena. Unajua bwana, kwenye Mathayo 5 inasema pale bwana hakuja bwana kuitangua torati bali alikuja kuitimiliza. Yes. Amesema nimekuja kuitimiliza. Kutimiza. Ili neno usije ukasahau. Kutimiza. Kutimiza manake iwe kamili. Manake nini? Kulikuwa na mapungufu. Kwa hiyo amekuja kuitimiliza. Ameitimilizaje? Ukisoma katika Wagalatia 5 nafikiri, anasema maana torati yote. Ha? Maana torati yote inatimilika katika nini? Neno moja tu. Nalo ni nini? Upendo. Kaleta utimilifu wa sheria. Anasema utimilifu wenyewe wa sheria sio kingine, ni upendo tu. Kila mtu ampende ndugu yake. Simple. Afu mimi mbaya zaidi huwaga nachukia yani kwenye ile neno upendo. Yaani huwaga silipendi, mimi silipendi sana, ila inabidi tu niwe nalo kwa sababu hamna namna. Eti upendo hufunika wingi wa dhambi. Mimi sipendagi. Yaani kwamba haijalishi ni mizambi kiasi gani, ila ukishakuja upendo unafunika. Kwa hiyo sheria inatimilika kwenye kufunika. Upendo ufunika wingi wa dhambi. Covers multitudes of sin. Wewe unafikiri multitude ni kiasi gani? Mzee. Multitude yani wingi wa dhambi, unafikiri anasema upendo ufunika wingi wa dhambi. Wewe unafikiri wingi wa dhambi mwisho ngapi? Ngapi ni mwisho wa wingi wa dhambi?
Labda 4, 5. Zipi sasa?
Lakini anasema upendo ufunika yote. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake anataka sisi sasa tutembee kwenye hiyo sheria tuweze kufunika. Yaani huyu kabisa umeona kabisa kwa mujibu wa yale maandiko ya zamani, yale niliyokuwa nayasikia, ili analolifanya ili ni dhambi. Ila kwa sababu mimi na upendo nafunika. Kwa hiyo nisimwambie. No, mimi sijazungumza habari ya usimwambie. Kama unahisi kwamba lile jambo si jema kwake, muite tu, kaa zungumza naye tu. We ni binti bwana, sio vizuri. Jamii inavyokuchukulia sio sawa. Ila usimlete Mungu pale. Mungu alishamaliza naye. Mungu alishamaliza naye. Ni wewe na yeye. Yaani Mungu alishamaliza naye.
Hati haipo.
Sio ngoja, hebu soma Waebrania kitu fulani. Mungu alishamaliza naye. Mungu alishamaliza naye. Yaani wewe hiyo itakuwa wewe tu, yaani wewe tu. Yaani Mungu ukienda kwa kwake anakuambia huyo wewe tu. Mimi mbona sina nani naye huyo. Huyo wangu sana. Soma Waebrania 10 usikie hichi kitu. Soma kuanzia mstari wa 14.
Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele.
Mimi sijasikia vizuri.
Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele.
I love the gospel, brothers. Kwa toleo moja, sema toleo moja.
Toleo moja
I love the gospel. Toleo moja. Amewakamilisha hao.
hata milele.
Mimi nilifikiri labda kila Jumapili mpaka Jumapili. I love the gospel. Milele. Hivi umesikia hichi kitu? Yaani watu wanakamilishwa milele. Yaani ukimkuta mtu unaambia huyu sio anafanya dhambi, naambia mkumbushe tu, naambia lakini huyu amekamilishwa milele, unajua.
Uko nyuma sana.
Yaani amekamilishwa milele zamani. Endelea kusoma, endelea kusoma.
Hao wanaotakaswa, hao wanaotakaswa.
I love the gospel.
Na Roho Mtakatifu naye amshuhudia, kwa maana baada ya kusema, hili ni agano nitakalo agano nao Baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo, dhambi zao na uasi wao,
Yeah, I love the gospel. Ngoja, sijasikia, hawajasikia vizuri. Kuna watu fulani wako Dodoma akili yao imekaa vizuri. Hebu waambie, anasema dhambi zao.
dhambi zao na uasi wao,
Labda hiyo umekosea. Biblia nyingine anayo mtu anasema nini? Anasema nini? Eti dhambi. Ai, kaka. Anasema dhambi.
Na uasi.
Dhambi. Dhambi na uasi.
na uasi
Utasikia hawa ni waasi. Dhambi zao na uasi wao nitaukumbuka milele mbele ya kiti changu cha enzi.
sitaukumbuka tena kabisa.
Sita
Yaani ameshaondoka huko.
ukumbuka. Sita, sikiliza, sita ukumbuka
Tena.
tena.
Tena, tena kabisa.
This is good one. Kabisa, usije ukabadilisha. Kabisa. Yaani akumbuki nini jamani? Mimi sijajua vizuri. Akumbuki nini? Dhambi na nini?
Dhambi
Na uasi. Mimi ndio maana nasemaga ili neno sikumbukagi kuandika vizuri. Hebu linaandikwaje? Sababu nataka nikae kwenye akili ya Mungu. Kwa sababu Mungu hakumbuki dhambi na uasi.
Biblia Kiingereza inatumia maneno mazuri sana. Sio dhambi peke yake. Anasema sins and their misdeeds. Hizo sins, hata misdeeds.
Misdeeds zao. Yaani sitazikumbuka tena kabisa. Lakini utakuta mtu kabisa, Jesus, Mungu atusaidie. Mtu kabisa amekaa kwenye mimbari ambayo tunasema ni ya Bwana, afu anakumbuka na kuitaja dhambi kwa nguvu kabisa. Unakuta watu wanatenda dhambi. Wewe umeitoa wapi? Mungu akumbuki. Wewe unakumbukaje? Basi wewe sio mtumishi wa Mungu. Yaani ukiwa mtumishi wa Mungu lazima utafanya yaliyo yake. Ya kwake Mungu akumbuki dhambi. Yaani sifa ya Mungu kubwa sasa hivi akumbuki dhambi.
haijui.
Yaani maana yake ni kwamba ukija ukasema wazee, basi unajua wazee wanakaaga kikao hichi. Kikao hichi leo. Wazee bwana, kikao hicho leo kimeitwa tu kwa dharura na najua mna shughuli nyingi. Ila kuna taarifa imetuijia. Kuna taarifa imetufikia kuhusu binti fulani. Binti ameonekana. Inaonekana ameanguka kwenye uzinzi. Inaonekana ameanguka kwenye uzinzi. Kwa hiyo nikaona tuite wazee tuangalie kama tunaweza tukafanya tukamtenga.
Kumrejesha.
Tukamtenga. Na mtu anatengwa kweli, unajua? Wametoa wapi? Wakati baba yao aliowatuma akumbuki. Yaani akumbuki kama yule binti aliingiaga guest, yani akumbuki. Anasema wataenda wanasema yule binti tumemkuta ameingia guest. Alafu amefanya nini? Amezini. Umesema amefanyaje? Amezini. Hebu jaribu kunikumbusha. Anaweza kwenda Mikaeli, hebu niletee dictionary. Amezini. Akumbuki. Yaani it's like a joke, lakini ndivyo ilivyo. Ni kama tuna joke, lakini ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Na ndivyo gospel ipo serious kiasi hicho. Ila kwa sababu watu hawamwamini Yesu, ndio maana wanaipinga gospel. Watu hawamwamini Yesu, ndio maana wanaweza kusema mzee wa neema Freemason. Kwa sababu anaongea vitu visivyoeleweka. No, simply kwa sababu nimeongea hivi. Yesu mwenyewe, mimi wakisema hivyo sishangai, kwa sababu Yesu mwenyewe anasema ikiwa mimi waliniita hivyo, nini mnategemea wataita nini?
Stefano alimpiga akafa.
Stefano alipigwa mawe, alimwambia tu ukweli, piga mawe yakafa. Kwa hiyo siogopi wewe ukiniambia mimi Freemason, lakini nakwambia ukweli kwamba Mungu hakumbuki dhambi, hajui. Sio tu dhambi, uasi. Hakumbuki. Ha? Watu wakisikia tu walienda kwa mzee wa neema wewe ni muasi.
Lakini pastor, yule mwanamke aliambia usitende dhambi tena.
Get good.
Haina maana mtu akiwa na Yesu akitenda dhambi bado.
Kwa hiyo alimwambia usitende dhambi tena lini? Angalia nyakati, brother. Alikuwa anamwambia wakati ile constitution, ile katiba ilikuwa bado ni katiba ya kale ina operate mpaka siku ile Yesu anaenda msalabani, asubuhi yake kama mtu alitenda ilikuwa inamuhusu. Alivyoenda msalabani akafa akafufuka, ile katiba imebadilika. Ingetokea akakutana naye tena asingemwambia usitende dhambi tena, kwa sababu yeye mwenyewe angekuwa anajipinga, kwa sababu yeye ndio alikuwa anakuja kuiondoa isiwepo. Angalia nyakati, yani usome tu, angalia nyakati.
Kwa sababu Yesu alizaliwa chini ya sheria.
Yesu alizaliwa chini ya sheria ili awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria. Kwa hiyo lazima kila kitu akifanye kama sheria inavyosema. Ndio maana kwenye Mathayo mara fulani anasema hivi, kwa wanavyowaambia fanyeni kila kitu. Fanyeni kila kitu kwa jinsi wanavyowaambia, ila kwa matendo yao msiwafuatishe.
Anasema hakuja kuhukumu ulimwengu.
Umesoma pale. Hakuja kuhukumu ulimwengu, ila ulimwengu wote uokolewe katika yeye. Kwa hiyo hawezi kusema vile alisema wakati kitu hakijafanyika, dira haijawa, mission not accomplished. Hata ingekuwa anawasiliana na babake, Jesus, Jesus, Jesus over, angejibu yes sir, yes sir, over na kusoma, nipe status, nipe status, few days to go sir, few days to go over. Ndivyo ambavyo angejibu. Lakini siku ile baadaye tu angempigia Jesus, Jesus over, unasomeka over, mission accomplished. Hawezi kusema dhambi tena, kwa sababu anasema yeye alikuja kuziharibu kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi ilikuwa zipi? Kushitaki watoto wa Mungu usiku na mchana. Alikuwa anatumia nini? Torati ya Musa, aya za shetani ndani ya Biblia Takatifu. Kwa hiyo sisi kanisani tunaziandika zile sheria, tunazipraise, tunafikiri tunamtukuza Mungu. Hatumtukuzi Mungu, tunamtukuza shetani. Ndio kazi yake. That's the darkness. The law is the darkness. Unaposema ametuokoa kutoka kwenye nguvu za giza, maana yake ametukomboa kutoka kwenye nguvu za sheria, akatuingiza katika ufalme wa mwana na pendo lake. Maana yake ametuingiza kwenye neema ya Yesu Kristo. Simple. Usipojali wokovu mkuu namna hii, utawezaje kuokoka? Mtu yoyote anayetaka kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria yuko chini ya laana. Yuko chini ya laana. Amelaaniwa. Amelaaniwa kabisa huyo mtu. Kwa nini? Amwamini Yesu Kristo. Yesu Kristo unamwaminije? Unaamini kwamba mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu ndio alikuwa yeye, na alichukua na akaondoka nayo. Imeisha, na Mungu hakumbuki tena dhambi. That is faith. Huo ndio imani unatakiwa uwe nayo. Sasa unataka watu watende dhambi? Yeye ndio anajua configuration yote. Yeye ndio amefanya. Sasa kama yeye amefanya, ametuambia, sisi tuseme alivyosema. Mambo mengine tumwachie yeye. Yeye alivyosema ndivyo hivyo. Unajua yani ile tunajaribu kama kumsaidia. Tunaona kama amekosea, sasa tunataka tumsaidie. Hapa Mungu lazima amekosea, lazima katorati kawepo ili kuwe na discipline kanisani. Discipline haiwezi kuja kwa torati. Bible inasema hivi. Wakolosai, soma hapa. Wakolosai. Paulo alikuwa anaongea na Wakolosai. Aliwaambia haya maneno, sikiliza. Wakolosai 2, anza kusoma mstari wa 20. Wakolosai 2 anza kusoma mstari wa 20.
Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu,
Anapozungumza mafundisho ya awali ya ulimwengu anazungumza mkaacha torati. Mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha mafundisho ya awali ya ulimwengu. Maana yake anaongelea torati. Endelea kusoma. Kwa nini?
kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani?
Halo, ngoja. Unasikia? Unasikia hao ni wa dunia. Hivi unajua dunia, mtu yote anayehitaji torati ndio wa dunia yani. Sikia hao wa mataifa hao. Sisi tumeokoka. Mbona mnataja torati kila siku? Kila siku torati ndio Mungu wenu, alafu unasema umeokoka. Umeokoka nini? Wewe ni mtumwa tu, tena bado sana mtumwa sana. Endelea kusoma.
Msishike, msionje,
Msishike. Ngoja kwanza. Nataka tuiweke vizuri, usisikie kiurahisi rahisi. Nataka ije kabisa. Msishike.
shike,
Wewe unafikiri nini ambacho umeshakuambiwa kuambiwa hicho ukishika dhambi? Vingapi? Kingine sema.
msionje,
Msionje. Vingapi umeambiwa usionje? Vingapi umeambiwa usionje? Kwa nini unajitia tena chini ya amri? Usionje. Endelea.
msiguse.
Usiguse. Vingapi umeambiwa usiguse? Ni najisi. Endelea.
Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo na mafundisho Na mafundisho ya wanadamu.
Mambo hayo yote. Mafundisho. Ali mkifuata maagizo Na nini? Na mafundisho ya wanadamu. Endelea.
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima
Aha, ngoja uone. Hivi ushawahi kusikia kitabu huko?
Yeah, yana hekima sana.
Yana hekima, ndio ukisikiliza kwanza yule mtu anavyoyataja kwanza, oh, mtu wa Mungu. Ah, la, la, ile sauti ile. Jamaa mmoja alikuwa ananiambia leo, ananiambia pastor, inabidi uitie mazoezi ya ile sauti. Sasa kwani pastor huwezi kutia ile mazoezi ya ile sauti ukawa na utisho? Sasa ukisikiliza iko kama vile ina hekima hivi. Yaani ukisikiliza kama unasema aisee, huyo mzee ana upako hatari. Endelea kusoma.
katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea, na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili.
Yes. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Hakuna, usicheze na kitu kinaitwa mwili. Unatia ukali kwenye mwili. Acha bwana. Unatunga, yani wachungaji tumekuwa sasa kazi yetu ni kutunga ibada za kuwadhibiti vijana. Unajua vijana usipowadhibiti kanisani utaona kuna hatari sana mtu wa Mungu. Acha bwana, yuko Roho wa Mungu ndio anawadhibiti. Wewe huwezi kuwadhibiti bwana.
Kabisa. Amen, amen, yeah.
Wewe waambie tu maneno, kuna Roho wa Mungu anatembea nao anawadhibiti. Waambie tu haya maneno, waambie tu maneno ya upendo, waambie tu maneno ya uzima. Yale maneno yanawadhibiti tu. Yaani wanadhibiti, unaona binti anabadilika tu, unaona kijana anabadilika tu. Wala hutumii ukali. Mimi klabu pale ukija huwezi kukuta na ukali hata siku moja, haiwezi kutokea. Ila vijana wanabadilika. Tena vijana wavuta bangi wabaya. Wabaya. Kuna mmoja juzi alikuja, yeye alikuwa jambazi kabisa. Alirudi juzi. Ananiambia, pastor, nimekuwa tofauti, nimepata kazi sasa hivi, nimeajiriwa, nafanya kazi pastor.
Uzima umeingia ndani.
Uzima umeingia. Lakini alikuwa ni mtu kabisa wa kuua watu. Sijamkemea, ila nimemwambia tu maneno, tunaongea tu maneno. Watu wana change, watu wana change.
Nisikia mtumishi mmoja anasema kanisani tunalishwa mti wa mema na mabaya, mti wa uzima
Yeah. Mti wa mema na mabaya tu ndio tunatuna, lakini mti wa uzima haupo. Sasa tunakula tunalila tunakula damu. Ndio kila Jumapili, kila Jumatano ndio tunachokula. Mema na mabaya, mema na mabaya. Ukifanya hivi dhambi, ukiwa hivi utakuwa vizuri, tena utaonekana mzuri, binti utaolewa mapema kabisa. Yaani anaambiwa mema, sasa akimaliza anaambiwa mabaya. Unajua, lakini haambiwi uzima. Akitoka pale anajua amefanikiwa kabisa, kumbe hana tofauti na Eva. It's time now kusikiliza tu maneno ya uzima. Tusikilize tu uzima, sikiliza tu nuru, utashangaa, utashangaa. Mimi nimeiona nuru katika maisha yangu, nimeona uzima katika maisha yangu ukifanya vitu vya ajabu. Mimi na mke wangu na familia yangu, nimeona nuru ikifanya vitu vya ajabu. Mtu mmoja alikuwa ananiuliza, Pastor, niambie tu mafanikio yako, siri ya mafanikio yako. Yaani katika kipindi kifupi umefanikiwa mno. Nikamwambia kwa katika kipindi kifupi tumefanikiwa mno na tutafanikiwa sana na watu watasema sana, na siri ni moja tu, neno la uzima. Hakuna lingine, ni neno la uzima. Haya maneno hayafurahishi, hayana hekima, ila ndio haya haya. Ndio haya haya. Huyu ndio Kristo ambaye namzungumza. Huyu ndio Kristo alichokuja kufanya. Amekuja kutuletea uzima, amekuja kutuletea nuru. Basi hamna kitu kingine. Amekuja kutufanya sisi tuwe hekalu la Roho Mtakatifu. Amekuja kutufanya sisi Mungu akae ndani yetu. Bila yeye hawezi kukaa ndani yetu. Ila kupitia yeye anakaa ndani yetu. Kwa sababu Mungu yuko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yetu. Bas, simple. Hakuna zaidi ya hapo. Natamani sana ningepata muda tukaizungumzia hata ile ambayo mko mmoja alifika akaniambia, lakini pastor bwana, umezungumzia bwana vipi ile scripture ile unasema bwana tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Labda nipate dakika 10 ya kuiongelea.
Kuna hiyo, kuna mahali uliweka alama uongo ulizungumzia kwenye zile karatasi.
Mungu.
Uongo ya.
Tukasema joka yule mkubwa zamani, Ibilisi, Shetani, tukasema Mungu. Umeelewa? Lakini tumejifunza hapa, tumejifunza mwisho wa siku tukaja kukuta huyu Ibilisi mzima yuko hapa kwenye sheria.
Okay. Yeah.
Ibilisi mzima ni sheria. Yaani Ibilisi mzima amekaa hapo kwenye sheria. Sasa anakuwaje muongo? Yaani inakuwaje huyo sasa hivi amemuita tena muongo? Kwa sababu sheria imesoma, soma pale, soma Warumi. Hichi kitu ningetaka tu nikusomee scripture moja tu. Warumi, utakiona. Warumi 6 nafikiri.
Ni 6. No, 7. Soma kuanzia mstari wa 7. Warumi 7:7. Soma, nenda hapo chini. Kuna kitu fulani utakiona cha ajabu sana.
Tusemaje? Tusemaje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria.
Yeah.
Kwa kuwa singalijua kutamani kama Torati isingalisema usitamani.
Isingalisema usitamani.
Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani.
Yeah.
Kwa maana dhambi bila sheria imekufa.
Yeah. Amesemaje dhambi bila nini?
Sheria.
Kwa hiyo anaposema Yohana tazama mwana-kondoo aiondoaye dhambi ya ulimwengu, manake dhambi ilikuwa na uhai kwa sababu ya nini? Ya sheria. Kwa hiyo Yesu anapokuja anasema akaifuta isiwepo tena, manake dhambi inafanya nini? Inakufa automatically. Endelea kusoma.
Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria.
Sikiliza. Sikiliza. Sikiliza hayo maneno anayasema Paul. Mimi sijui kama mtamsikiliza vizuri leo. Msikilize Paul anachozungumza. Anazungumza vitu vya ajabu sana. Anasema nami nilikuwa hai. Hai maana yake ni nini? Anaishi. Alikuwa hai bila nini?
Sheria.
Bila sheria.
Ila ilipokuja amri,
Ila ilipokuja amri,
dhambi ilihuika, nami nikafa.
Unasikia? Nikafa.
Nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti.
Nisikilize. Kabla sheria ijaja nilikuwa hai. Lakini sheria ilivyokuja tu nikafa. Mimi nilivyoona nikaona hii sheria kwangu mimi imeleta mauti. Sawa? Kwa hiyo sio kitu kizuri kwangu. Endelea kusoma.
Kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya.
Sikiliza, kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri. Ilifanya nini? Ilifanya nini?
Ilinidanganya. Ilinidanganya.
Ilifanya nini?
Ilinidanganya.
Ilifanya nini? Ilidanganya. Sema tu ile dhambi ilidanganya. Ilidanganya. Sasa dhambi ndio ilifanya nini? Dhambi ndio ilifanya nini?
Ilinidanganya.
Ilimdanganya Paul.
Na kwa hiyo ikaniua.
Akafa, si ndio? Ikampa mauti, si ndio? Dhambi ndio iliyomdanganya, si ndio? Lakini nguvu ya dhambi ni nini? Sheria. Kwa hiyo iliyomdanganya Paul ni nini? Sheria. Na ambaye alikuwa na nguvu ya sheria ni nani? Ibilisi. Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi ni nani? Ni mwongo. Kwa sababu gani ni mwongo? Kwa sababu sheria, kitu anachokitumia kukifanyia kazi ni sheria, ambacho hiyo sheria ni dhambi, na hiyo dhambi ni uongo. Ndio maana anasema Torati ilikuja kwa mkono wa Musa. Umesikia hizo kitu? Lakini neema na kweli. Ushawahi kujiuliza kwa nini ni neema na kweli? Lakini neema na kweli ilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Maana yake ni kwamba Torati alitakiwa isema, maana Torati na uongo. Ilitakiwa iwe hivyo.
Kabisa, yeah.
Torati na uongo ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli imekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa hiyo Torati ni uongo, haikuambii ukweli. Yaani Torati ni uongo, haikuambii ukweli kwamba mwanamke huyu amezini, kwa hiyo anapaswa kupigwa mawe mpaka kufa. Torati imesema amezini. Sheria yake anatakiwa apigwe mawe mpaka kufa. Ni uongo. Huyu mwanamke anatakiwa aishi. Hatakiwi kufa, anatakiwa aishi. Usimwache mwanamke mchawi akaishi. Ni Torati ndio imesema hivyo. Lakini ni kweli mwanamke mchawi aishi, asiishi? Ni uongo. Ukweli ni kwamba anatakiwa aishi. That's the truth. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba pale kwenye Ufunuo akasema yule muongo. Hata Yesu akaja akasema alikuwa muongo tangu zamani. Kwa nini? Aliwadanganya kina Hawa toka huko zamani. Anawaambia huyu ajui bwana nyie, mkila huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya ndio mtakuwa na akili sana kuliko yeye. Uongo. Usijui twende tuipige kidogo hiyo ya
Wote unasema ukisema kwamba hatuna dhambi unajidanganya bure.
I see. Iko waraka wa Yohana, sio?
Ndio andiko linatuelekeza.
Hiyo scripture inanyanyasa sana. I say. Hiyo scripture inanyanyasa, usiwaje waraka wa kwanza wa Yohana. Ngapi ile? Waraka wa kwanza wa Yohana 1:8. Hebu isome. Hii ndio scripture ambayo
Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu.
Yeah. Naomba tusikilizane vizuri sana. Yaani kuna trick kubwa sana hapa.
Kuna neno hapa limetumika very tricky. Tuki. Umeliona hili neno? Tuki. That means it's a group. Sawa. Tuki sema. Tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Maneno haya anayasema Yohana mtume, anawaambia Wayahudi, anasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Kwa hiyo maana yake ni group. Sasa kama amesema kuhusu group, then ni lazima tutafute hii group ni nini? Obviously ni group ya Wayahudi. Lakini ilikuwaje mpaka akasema tukisema hatuna dhambi? Kwa sababu Yohana, ukumbuke, alikuwa ni mtume. Maana yake ni kwamba alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Maana yake nini? Alikuwa ni mwamini. Mwamini wa nini? Mission to take away sin. Alikuwa ni mwamini anayeamini kwamba dhambi imeondolewa ulimwenguni. Sasa akija kwa hawa akasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, maana yake ni kwamba yeye mwenyewe automatically anajipinga. Anapinga kile alichokuwa anakiamini. Sasa kwa nini alizungumza hivyo? Sasa ili tukipata hichi lazima tuanze kusoma mbali. Hebu soma kuanzia moja moja.
Lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima.
Yeah.
Na uzima huo ulidhihirika,
Anaposema tuliliona, tulilipapasa, likawepo kwetu, anazungumza habari ya Kristo. Si ndio? Good, endelea.
nasi tumeona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele.
Ngoja uone. Ngoja uone, ngoja uone. Yohana anasema nasi tuliuona na tunawahubiri ninyi ule uzima wa milele. Yaani anapokuja anahubiri habari ya uzima wa milele, hawezi kuongea tena habari ya mauti. Kwa sababu anaongea habari ya uzima. Anaongea habari ya mtu mmoja ambaye alistahili afe, sasa hafi. Kwa hiyo automatically hawezi kuongea dhambi. Lazima anaongea msamaha wa dhambi. Ili uongee uzima lazima uongee msamaha wa dhambi. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na uzima kama akiwa na dhambi. Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa huyu mtu tayari anao mshahara wake ni mauti. Ili umtoe kwenye huo mshahara lazima umtoe kwenye hatia aliyonayo ambayo inampeleka kwenye dhambi. Kwa hiyo Yohana anapozungumza habari ya uzima lazima atakuwa anazungumza habari ya kuondolewa dhambi, kuondolewa dhambi. Twende kazi, endelea.
Kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe. Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
Sikiliza, sikiliza. Sikiliza very carefully. Anasema na hii nini habari? Anasema na hii ndio habari inayokuja kuhubiria nini? Kwamba nini? Kwamba Mungu ni nuru na wala kwake hakuna giza. Swala la giza no, ila nuru yes. Umeshasikia? Kwa hiyo automatically huyu mtu ukiongea habari ya nuru unaongea habari ya uzima. Ukiongea giza unaongea habari ya mauti. Maana yake ni kwamba Mungu ni uzima na ndani yake hakuna mauti. Hii ndio habari ninayowaambia. Unanisikia? Twende. Endelea.
Tukisema kwamba twashirikiana naye,
Sasa sikiliza sasa. That is where it coming. Kule amesema tukisema, na hapa sasa hivi tena anatumia neno hilo hilo tukisema. Tukisema. Kule amesema tuki, na hapa anatumia neno tuki. Tukisema kwamba twashirikiana naye. Twashirikiana naye. Twashirikiana naye. Nani?
tena tukienenda gizani,
Ngoja kwanza. Tukisema twashirikiana naye nani? Baba.
tena tukienenda gizani.
Alafu
Oh.
Sema kwamba tushirikiane.
Tukisema kwamba twashirikiana naye tena Twaenenda gizani, ana maana gani?
Tunarudi kwenye mauti.
Tunarudi kwenye mauti. Yaani tukisema tulishirikiana naye, yeye sio mauti, yeye ni uzima. Ukisema unashirikiana naye ni lazima uwe kwenye uzima. Lakini wewe unasema unashirikiana naye lakini uko kwenye mauti. Yaani maana yake nini? Maneno yako unavyoyasema yako kama Mungu, ya kimungu Mungu, ila matendo yako unavyoyafanya ni ya kimauti. Bado upo zamani, bado upo zamani. Endelea kusoma. Endelea.
Twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli.
Twasema uongo. Yes, endelea.
Basi tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru,
Sikiliza hayo manani yake. Tukienenda nuruni. Basi tukienenda nuruni. Tukienenda nuruni. Maana yake tukienenda wapi? Uzimani. Endelea.
Kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Endelea. Good. Umesikia hiyo sentensi? Yaani na damu yake Yesu, yaani ya damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi nusu.
Dhambi yote.
Yasafisha nini? Safisha nini? Dhambi. Tukienenda katika nuru tu, katika uzima tu hapa tunasafishwa nini? Dhambi. Dhambi yote. Endelea.
Tukisema kwamba hatuna dhambi,
Good. Sasa hapo sasa ndio nataka nipalete. Kule twajidanganya wenyewe.
twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo.
Tukisema kwa haimo ndani yake. Sikiliza, tukisema kwamba hatuna dhambi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu ukumbuke Yesu mahala fulani kwenye Yohana anazungumza na Wayahudi. Anawaambia kwamba ninyi mnatakiwa muondoke kwenye dhambi na vitu kama hivyo, mnayo dhambi. Afu Wayahudi wakamwambiaje? Akamwambia, we, sisi hatuna dhambi. Sisi sio watoto wa laana. Sisi watoto wa Ibrahim. Mnakumbuka hiyo? Walikataa. Yaani Yesu aliwaambia wana dhambi. Walikataa kabisa. Afu mwisho wa siku Yesu akamwambia, mtakufa na dhambi zenu. Kwa sababu hamtaki kuniamini. Hamtaki kuamini nini? Kwamba mnayo dhambi. Mnatakiwa msafishwe na damu. Umeona? Sasa hapa anakuja anasema hivi kwamba tukishirikiana naye wakati tunaenda gizani hatutakuwa tunaenda vizuri. Ila tukienenda nuruni, uzimani, basi tutakuwa tunaenda naye vizuri. Na vile tutakapokuwa tunaenda naye nuruni na gizani vile anavyoenda, automatically tutakuwa tunasafishwa dhambi zetu. Hichi kitu sasa, swala la kusafishwa dhambi, Wayahudi walikuwa walikubali. Hawakubaliana nalo kabisa kwamba sisi hatuna dhambi, sisi ni watoto wa Ibrahimu, sisi sio watoto wa anasa, hatuna dhambi. Kwa hiyo nani Yohana anakuja anasema, lakini tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Hawaikubali, walikuwa hawaamini kwamba wao wana dhambi, wanatakiwa waokolewe na Kristo. Ndio anasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya sisi wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Ndio maana hiyo scripture ilikuja. Lakini sio scripture yetu. Sisi hatuwezi kusema tuna dhambi kwa sababu sisi tuna, excuse me guys, mnamwamini Yesu au mmwamini? Mnamwamini Yesu au mmwamini? Hao waliokuwa wanaambiwa hivi walikuwa hawamwamini Yesu hata tone moja. Sisi tunamwamini Yesu tu. Yaani ukiwa unamwamini Yesu huwezi ukasema ukisema una dhambi. Yaani ukichukua tendo ukasema wewe unayo dhambi, maana yake hujamwamini Yesu. Kwa sababu Yesu mission yake ilikuwa ni kuondoa dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo kama kweli unaamini, unamwamini kabisa Yesu pase unamwamini, maana yake umeamini yeye aliichukua dhambi. Kwa hiyo maana yake huna dhambi. Nilizungumza hiyo, kila mtumishi akaja kinyume juu yangu kwamba hakuna dhambi. Na leo nitarudia tena. Hakuna dhambi ulimwenguni. Kwa nini? Mwana kondoo aliichukua miaka 2000 iliyopita. Na mimi hicho nakiamini. Naamini mwana kondoo aliichukua dhambi ya ulimwengu. Hivyo mimi siwezi kuwa na dhambi. Brother wangu yoyote hawezi kuwa na dhambi. Ila mtu yoyote asiyemwamini Yesu Kristo anayo dhambi. Maana anazungumza kwenye Yohana 16. Nenda pale, kimbia pale Yohana 16 tunamalizia. 8, 9, 10 tunamaliza. Yohana 16.
Mstari wa 8. Naye akiisha kuja, huyu atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Huyo akishakuja Roho Mtakatifu.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi.
Basi, usiendelee mbali. Huko wataendelea wenyewe kusoma. Kwa habari ya dhambi. Kwa hiyo dhambi peke yake. Dhambi. Mtu unaweza ukamwambia wewe una dhambi. Ni kutokuamini. Kutokuamini nini? Sio kutokumwamini Yesu, kutokuamini kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba ilikuwa nini? Kuondoa. Mission Mission take away sin. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya msalaba. Hiyo ndio unatakiwa uamini. Ukiamini tu hiyo basi. Usipoamini hiyo una dhambi. Ndio maana fulani Yohana anazungumza kwenye nyaraka ya Yohana nafikiri ya pili au ya tatu. Anasema hivi, siwaambii muombee au ambao, maana akazungumza akasema kuna dhambi aina mbili. Si ndio? Anasema lakini siwaambii muombee wale ambao wana dhambi aina hii. Ila nataka uwaombee wale wenye dhambi aina hii. Maana yake nini? Kuna watu wana dhambi ambao ni dhambi tu ya kawaida, ya makosa tu ya kawaida hayo mnayoona tu wana yako ya kawaida hivyo, yani huyu labda amekosea bwana, unajua labda apendi kulala nyumbani, anarudi mdi mbaya, familia inakasirika, ni makosa ya kawaida tu hayo mnayaona. Anasema hao muombee, ila sikuambii waombee wale ambao hawataki kumwamini Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu mtu yote ambaye amwamini Yesu Kristo lazima afe. Kwa sababu njia pekee yake ya kumtoa mtu kwenye mauti ni Kristo. Kwa hiyo dhambi peke yake iliyobaki ambayo mshahara wake ni mauti, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi peke yake iliyobaki ambayo mshahara wake ni mauti ni kutokumwamini Yesu Kristo aliondoa dhambi ulimwenguni. Sio kumwamini Yesu tu. Wapo wengi tu wako kanisani na watakufa vizuri kawaida kabisa. Kwa nini? Hawaamini kazi ya mission take away sin. You are blessed. Yeah, hivyo hivyo hivyo. Huyo ndio Kristo ninayemjua mimi.
Amen.
Huyo ndio Kristo ninayemjua mimi. Kristo aliondoa dhambi ya ulimwengu. Kristo aliyoibeba akaichukua akaiondoa isiwepo tena akaigongomelea msalabani. Akasema mtu yeyote akitaka kuichukua ile dhambi aje apite kwanza kwenye mwili wangu. Sijui ataupata wapi, mimi sijajua vizuri. Kwa hiyo hivyo. Sijui kama kuna mtu ana swali.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nimefurahi sana mtumishi. Mimi nifikiri niko peke yangu ninayeamini unavyofundisha, lakini kila nilipokuwa nasikia joto ndani ya moyo wangu. Na ni kweli Mungu ana njia ya ajabu ya kuunganisha watu. Tuko pamoja.
Amen.
Na ni kweli kila kitu ambacho umekuwa unafundisha ni sahihi na ni neno liko hai.
Amen.
Na kila mmoja ambaye analichukua na kuamini kulingana na jinsi tulivyofundishwa, na mabadiliko ya maisha yatakuwa hivyo hivyo.
Amen.
Naamini hivyo.
Amen.
Nimepoteza watu kanisani kwa kufundisha hivyo. Wengine wanatoka kwa hasira, wanaondoka, wanaona huyu ndio mwisho wake huyu. Lakini pamoja na hayo, wapo wengine ambao wanaamini kwamba viko kwenye Biblia na ukweli ndio huo. Kwa nawatia moyo ndugu zangu, tuamini tulichosikiliza. Hilo ndio neno halisi. Na kwa bahati mbaya kwa Arusha kweli sijasikia mahubiri kama hayo. Na kwa kweli naomba uendelee kuja Arusha.
Amen.
Nashukuru sana.
Nawapenda sana. Amina.